Amri ya kutotoka nje kuanzia saa 1 usiku hadi saa 11 alfajiri imekuwa mtego kwa waliomo na wasiokuwamo, wengi wakisalia na makovu ya dhuluma ya polisi. Sasa pia imekuwa hadithi ya afisa wa afya James Atongo.
Nobody has my life now, ni Mungu tu peke yake ndio nategemea.
Kulingana na afisa wa afya huyo katika kijiji cha Bogiakumu mjini Kisii, James Atongo alitueleza huku machozi yakitiririka vile maafisa wa polisi walimshambulia hata baada ya kutoa stakabadhi za kazi zinazoonyesha kuwa yeye ni mhudumu wa afya.
Curfew si kuua. Curfew ni kuweka watu chonjo ya kuwa mambo yamekuwa mbaya. Sidhani kama mtoto wangu alikuwa na COVID-19 ili auliwe watu wengine wapate kuendelea na maisha. Huyu ni mfanyikazi wa serikali, ni mfanyikazi, yeye ni medical officer. Ni mtu ambaye anatumikia watu, ni mtu ambaye anashughulikia watu.
Kulingana na babake James, familia hiyo imegharamika pakubwa kwani James alihitaji upasuaji kadhaa mwilini. Kwa sasa familia hiyo imetumia zaidi ya 900,000 katika apate matibabu hospitalini. Anasema kuwa juhudi za kutafuta haki zimeambulia patupu. Utaratibu wa kutekeleza marufuku ya kutotoka nje kutoka saa 1 usiku hadi saa 11 alfajiri ni njia moja ambayo serikali ilitangaza ili kuzuia usambazaji wa ugonjwa wa corona COVID-19. Lakini wafanyikazi wa huduma za muhimu walipewa nafasi ya kuendelea na kazi hata baada ya masaa hayo. Hivyo basi, afisa wa afya James alikuwa na ruhusa ya kufanya kazi wakati huo. Anaomba serikali kuingilia kati na kuwaadhibu waliomdhulumu. Linda Koskei, K24 Wikendi.